Ajili ya siku hii ambayo imetupatia japo kwa uchache, Allah akatupatia waliokuja wakahudhuria jambo hili ambalo ni muhimu kuliko jambo lingine lolote, jambo la ufunguzi wa markaz ama madrasa hii kwa ajili ya wale ambao wanaingia katika dini. Nadhani kama alivyosema Ismail Washira ni kwamba hakuna wanaoelewa zaidi na wanaofahamu zaidi umuhimu wa jengo kama hili kama wale ambao wameingia katika dini, ambao ndio sisi. Sisi ndio tunafahamu umuhimu wa jambo kama hili kwa sababu sisi tumeingia katika dini chini ya hii mijadala ya comparative religion. Ismail Washira hakuficha, amesema ameingia dini chini ya kina Muhammad Saidi, na ukimuuliza Muhammad Saidi hata hana habari, hakumbuki yeye alifanya. Sisi wengine pia tumeingia chini ya wahadhiri, kama sio dawa ya hao wahadhiri wa nje hatungekuwa Waislamu. Mimi nilipenda Uislamu chini ya mahubiri ya Profesa Mazige. Alikuwa akija kule kwetu Nyeri, alikuwa akiletwa na Mwarabu mmoja, alikuwa na kampuni pale, kampuni ya unga. Mimi nitamtaja kwa sababu yule Mwarabu alifanya juhudi kubwa pia, ndiyo sababu yangu mimi pia kufika nikawa hata muhadhiri. Huyo Mwarabu ndio wenye Mombasa Raha, anaitwa Abdulatif. Allah mjalie baraka na mfungulie mlango ya riziki.
Amin. Amin ya Rabbal alamin.
Alifanya makubwa ambayo nadhani mpaka saa hii yeye hakumbuki. Yeye ndiye alileta Mazige kule. Mazige amekuja, sisi tumesikiza mhadhara pale, tukanukuu, na kama yani mimi na Ismail Washira nimeona kama ndugu moja, kwa sababu kama alivyosema yeye alikuwa Mkatoliki, ametoka kwa familia ya Wakatoliki tupu. Mimi ndivyo nilivyotoka mpaka saa hii. Kwetu mapapa tuko nao, mafadha wamepanga laini hivi, wajomba zangu karibu wote ni mafadha.
Sororo.
Mimi peke yangu na mke wangu, maana sasa mimi nikishasilimu nishakuwa Muislamu kama mlivyosema. Nilisikia ustadhi hapa alisema unasilimu na mali zako na kila kitu chako, unaona. Mimi na mke wangu ndio Waislamu peke yetu katika familia, lakini tunaheshimika ndani ya family.
Allahu akbar.
Uislamu tumeuweka na heshima pale mpaka unaheshimika kuliko hayo makanisa yao. Takbiri.
Allahu akbar.
Mimi nikimalizia nimkaribishe rafiki yangu na ndugu yangu Abubakar Koesh. Huyu naye tumetoka naye mbali. Tukianza hii mihadhara bado tulikuwa na yeye, tunamuita mzee mwenyewe huyu. Unajua wengine wanatuona tu hapa, lakini tumetembea. Wengine hawa wametoa uvi, hawajatoa uvi wakiuza kanzu na kofia, wametoa uvi wakitembeza kalima ya la ilaha illa Allah.
Illa Allah Muhammadur Rasulullah.
Ustadhi Abdullahi Laki, mimi nataka uongee, nataka uzungumze kidogo. Huo ni XP, XPastor. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa
Alhamdulillahi wakafa wa rasulu ala abdil Mustafa amabad. Kwa wale ambao hawanijui, wahadhiri wengi wa kitambo hapa wananijua sana sana, tunajuana sana. Mimi naitwa Abdullahi Laki, wale wakina Wambugu nafikiri tunajuana tu kwenye mitandao. Ni mzaliwa wa hapa Mombasa, ni mzaliwa wa Jomvu. Nimezaliwa 1979 pale mji wa Jomvu Mwamlai.
Na Wachira, Ustadh Wachira amesema kwamba yeye alisilimu mwaka wa 2000 na 2000 kamili. Baada ya miaka 11 baada ya Wachira kusilimu, mimi nami nikasilimu mwaka wa 2011.
Inshallah.
Na mimi nimetoka katika dhehebu la wasomi. Nafikiri katika Ukristo wote, Wakristo wote, wakati huo nikihesabu zile dominations, yale madhehebu ya Kikristo yalikuwa ni 420. Na katika hayo madhehebu 420 hata Wakristo wenyewe wanaogopa Wasabato. Manake mimi nimezaliwa nikiwa Msabato, nimelelewa katika nikiwa Msabato. Kazi ya wahadhiri ilianza 1993 nikiwa darasa la 7 pale Miritini Primary School. Wakati huo wakina Mazinge wanakuja Jomvu, yule mdogo yule Sheikh Sharif. Nikaanza kazi ya dawa hivyo hivyo na nikapelekwa kule Bugema University kusomea mambo ya uchungaji. Baada ya kusomea uchungaji niliweza kupelekwa katika sehemu za Kitui. Hata kusilimu kwangu pia mwaka 2011 nilikuwa nimekabidhiwa makanisa pale Kitui. Wakina Salim Nenda walikuwa wakija, lazima agreement iandikwe, yule pastor ambaye anasimamia pale ni mimi. Tulikuwa lazima tutoe permit ndio tufanye muhadhara. Nimekaa Kitui miaka 6 nikiwa nasimamia Ukambani yote ambao ni Ukambani Station. Na haya mambo ambayo yamezungumzwa hapa yananikumbusha mimi wakati ambapo nilipokuwa nimesilimu, na kwa kweli kabisa ni mambo ambayo yanatia moyo, mambo ambayo mengine yanavunja moyo sana. Na lau kama si ile subra tu ambayo Mwenyezi Mungu huwa anatujalia baada ya kusilimu, baada ya kutufungulia ukweli, basi wallahi tena unaweza ukasilimishwa dhuhuri, ikifika magharibi umerudi katika yani Ukristo. Mimi nilikuwa nasimamia makanisa 224 katika mji wa Ukambani kabla nitolewe hapa. Hapa nilikuwa nasimamia mambo yani Mombasa West. Changamwe SDA Church ilikuwa ni yangu, Mombasa West Church ilikuwa ni yangu, Bomu hii yote kwenda mpaka Mariakani mpaka Taita Taveta Station, hii ilikuwa ni sehemu yangu. Wakina Paul Ndundi ambao pia nao tulikuwa nao, nafikiri Ndundi alisilimu mwaka juzi na Mwenyezi Mungu akamjalia kuishi katika miezi 3 peke yake. Baada ya kusilimu Paul Ndundi, muhadhiri mkubwa ambaye alikuwa akisumbua Waislamu Kenya nzima pamoja na nchi zingine zote. Paul Ndundi nafikiri wahadhiri wanamjua sana. Aliweza kusilimu na akaitwa Washi. Baadaye kwa vile kulikuwa hakuna msaada wowote wa maana, kulikuwa hakuna support yoyote, Paul Ndundi akawa anatafuta msaada kutoka kwa hawa hawa Wakristo wenyewe. Nafikiri wale ambao wanajua Paul Ndundi aliweza kufariki. Changamwe alinipigia simu saa 6 za usiku, nikamchukua nikampeleka Port Reitz. Kumbe alikuwa tayari amewekewa sumu. Nikamchukua yani Paul Ndundi. Paul Ndundi nikamchukua pale Port Reitz, tukaja tukamzika Kikoani.
Sababu kubwa ni kwamba baada ya kusilimu Duli alikosa support kubwa, akawa akienda kuomba msaada kwa Wakristo, wakamtilia sumu. Mwenyezi Mungu alimjalia kuishi miezi 3 peke yake, akaweza kumchukua. Alhamdulillah. Kwa hivyo ndugu zangu, ni haya mambo ambayo yanazungumzwa hapa yananikumbusha mbali sana. Niliposilimu Mwenyezi Mungu alinipatia subra. Tulisilimu watu 86 wakati baada ya mimi kusilimu nikawatembelea wenzangu, na baadaye wenzangu walikosa subra. Sasa hii kwenye grupu tumebaki watu 38 peke yake. Alhamdulillah, kufikia leo nashukuru nimejenga misikiti 20 na hata msikiti wa 20 ndio huu hapa ambao nimetengeneza kikibao hapa, utafunguliwa tarehe 9 kule Bumburi na Mheshimiwa Idi Gonzirai. Yani Jumamosi ijayo msikiti utafunguliwa katika sehemu za Bumburi. Bumburi sio Bamburi, ni Bumburi. Iko sehemu za Makamini, ukitoka Samburu unaingia Kinagoni, kilomita 15 unaingia katika mji wa Bumburi. Na huu msikiti inshallah Jumamosi ijayo utaweza kufunguliwa ukiwa ni msikiti wangu wa 20 tangia nisilimu.
Allahu Akbar, Masha Allah, Allahu Akbar.
Kwa hivyo
Barakallahu fikum.
mimi nilikuwa nikipigiwa simu na wahadhiri kwamba niweze kuchangia huu msikiti, hii markaz ambao ni hii maktaba hapa, na sikuwa na nafasi. Lakini nataka niseme ya kwamba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mwezi wa Ramadhani kumi la kwanza nitatoa shilingi 10,000, kumi la pili nitatoa shilingi 10,000, kumi la tatu nitatoa shilingi 10,000,
Allahu Akbar.
ili ya kwamba wahadhiri tuweze kusukumana.
Masha Allah.
Nimepitia changamoto nyingi sana katika hali yangu, na hata ilifika mahali nikaambiwa kwamba niko na wazimu. Nimewahi kuwa sogi pale Zakimu, wale ambao wanajua hii barabara ya kuelekea Mainland kuna kampuni inaitwa Zakimu. Nishakuwa sogi pale kwa beba yani magunia kwa ajili ya Uislamu.
La ilaha illallah.
Nilipokuwa 2014, miaka miwili baada ya kusilimu, nikiwa nimechanganyikiwa, sielewi nitafanya nini. Mke wangu Pauline Nduku Makau aliweza kushawishiwa na watu wake, bana huwezi, maana nilisilimu wakati mgumu, mashekhe wanauliwa, Uislamu unaambiwa kwamba sijui ni magaidi, Uislamu ni uchawi. Kwa hivyo ikabidi mke wangu akashawishiwa sana kwamba huwezi kuolewa na Muislamu, huwezi kuolewa na Muislamu, kwa hivyo rudi Ukambani. Maanake babake Makau ni bishop mkubwa pale katika sehemu za Makindu. Ndipo yani namshukuru Sheikh Hassan. Baada ya hapo Sheikh Hassan Kabaya yule ni mwanyumba wangu, mke wake na mke wangu mimi. Mimi nimeoa mdogo Sofia, yeye ameoa mkubwa Salma, na sasa hivi niko na mke wangu ni Muislamu.
Allahu Akbar.
Lakini haya yote nilikubali mke aende kwa ajili ya la ilaha illa Allah.
Illallah.
Kwa hivyo nataka niseme ya kwamba ukiwa na subra kali, Mwenyezi Mungu naye anakufungulia njia. Na hii kazi ambayo wahubiri hawa wanaifanya ni kazi kubwa sana. Mimi kazi yangu kubwa katika Uislamu sahihi ni niende mahali ambapo Uislamu uko duni. Kwa mfano hapa Bumburi, juu Makarunge pale Mafigani, utaona vizuri na msikiti. Tumejenga makabendera pale ile Rabai, alhamdulillah tumejenga. Kwa hivyo kazi yangu katika Uislamu, japokuwa sisizunguke na wenzangu hawa, lakini ile kazi ambayo tunaifanya ni kubwa ya kwenda kuhuisha Uislamu, maana ambapo ulikuwa umefifia mahali.
Hiyo ndio kazi ambayo sisi yani tutafanya. Sasa hivi pia juzi tukifungua hii pale maji ya chumvi tumejenga dormitory ya mayatima milioni 4.
Ustadh,
Hasa ni pana anayejua hiyo, alhamdulillah tutafungua baada ya Ramadhani, mayatima wanaelewa. Kwa hivyo sisi tumeingia katika Uislamu si masala ya pesa. Kila ambacho kiko katika Uislamu ni madharau tu peke yake, ya kwamba vile wahadhiri wanasema kudharauliwa, kufanya hivi, kufanya hivi. Jambo la mwisho ningependa kuambia wakina Abdul Luqman pamoja na kikundi chenu, mko na kazi ya kufanya. Hata mfungue ofisi, iwekwe tiles, iwekwe nini, msipokuwa na account ya kuwa na income generating project, hii kazi ni ngumu. Maana nimegundua kwamba Waislamu kutoa pesa, mimi nilikuwa nimezoea kuingia kanisani pale, siongee maneno mengi, tayari watu wanasema kwamba Lucky unasema Julius, Lucky unasema nini, lakini huku wewe utaongea, utaongea, utaongea. Kwa hivyo kile ambacho mnataka kufanya nyinyi ni muwe na income generating project, hata kama ni mabanda ya kuku, Sheikh Hassan awekewa huku, yani kwa Kaloleni, haya wapi wapi wapi. Lakini bana sisi tunafungua, nataka kuku 300, nataka kuku 200, muwe na hiyo. Bila hivyo ndugu zangu ni mutateseka sana. Manake yani adui ya shekhe ni shekhe mwenyewe. Ikiwa barua zimetapakaa kila mahali na hali ni hii, hii inaleta taswira kwamba bado Waislamu tunatakana tuwe na umoja zaidi. Kwa hayo mengi au machache, wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
na ulama zetu wa. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.